Dada yetu Gloria. Lakini kabla sijatambulisha hii ngoma, naomba uniruhusu nikuulize kitu cha maana ambacho mashabiki wengi nimeangalia hapa wanauliza, bwana mzazi. Yaani sisi kwanza tunafurahia sana kwamba sasa hivi Gloria yupo katika mahusiano, usipanic.
Usinimalize after this.
Evans anaitwa Evans Sabwami.
Kumba.
Eh, yes.
Right? Ndo jina lake yani, ambaye ndo mchumba kabla ya ndoa. Unajua eh? Kwanza mmedate for how long?
Hiyo si muhimu kutaja kwa sasa.
Come on. Mmejuana muda gani?
Si muhimu kutaja hilo.
Usiogope. Usiogope. Mmejuana kwa muda gani?
Si muhimu kutaja hilo kwa sasa. I think kile ningetaka kusema ni kwamba kwa sasa Wakenya na wasikilizaji wote popote mlipo, sababu najua kuna wengi wana watch from far.
Naomba kujua.
By the way, there's a friend of mine ana watch from, anasikiza from Germany.
Aha.
Yeah, so nataka kusema hivi, I think ile information tumepeana nje kwa sasa inatosha.
Aha.
Sasa hayo mengine yatakuja baadaye.
Sasa ukija kwa mzazi inakuwa tofauti.
Anasema how long the date was.
Mseto hapa kidogo ni tofauti. Au huko nje kuna upeo mfupi sana.
Ngoja, ngoja.
Sio kila mmoja anajua kinachosikika.
Nimesikia Sili akisoma muhtasari wa habari, si ndio?
Pardon.
Ehe.
Sasa yani pale tukifika top of the hour inakuja habari kamili. Kuna kuanga na vipindi kwa maisha vya muhtasari wa habari, alafu habari kamili baadaye.
Gloria, you haven't answered my question. Sasa naomba kujua kwa nini yeye? Wapo wengi sana ambao labda
Walijaribu.
Hilo swali najibu baadaye, sio leo, sio leo.
Naomba unijibu, usiogope kule. Gloria, hautanikausha kiukweli.
Si leo. Si leo.
No, naomba unipe jibu. Kwa nini yeye? Vigezo gani ambavyo yuko navyo? Naomba unipe jibu.
Kwa nini yeye?
Yeah.
Sitajibu hilo mzazi.
Kitu gani ambacho kilimfanya stand out?
Lakini wejua tu nimeridhika.
Unanikwepa sana.
Aha, nakukwepa
Na hutanikwepa mpaka mwisho. Kwa nini?
kwa sababu nimeshapeana ujumbe ule tulitaka kupeana.
Ulipeana huko kwingine, ulifikia watu labda 500. Hii ni Citizen, inafikia mamilioni ya watu. Wengine hata wako nje ya nchi. Kwa faida yao ni muhimu kuwapatia jibu kwa sababu hawajui.
Sasa hilo jibu litakuja lakini kwa wakati, si sasa hivi.
Sasa naomba kufahamu basi, huyu jamaa ni raia wa Marekani.
Aha. Aha.
Na wewe uko hapa Kenya. Are you not scared of long distance relationship?
Ha.
Haikutishi? Ama unapanga pia wewe kuchukua uraia na kuhamia Marekani?
Ama
Kwa sasa vile nilivyosema, kwa sasa tunajiandaa kufanya harusi, hivyo ndivyo tulishasema. Kwa hivyo hayo mengine yatafuata baadaye.
Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba Gloria ukahamia, kwa sababu watu wanapooana lazima wawe pamoja.
Hayo
kitu kimoja
Yes, na mnakuwa kitu kimoja. Kwa hivyo tuseme ni sawa kusema kwamba unajua kawaida kisheria unapokuwa mke wa mume wa mtu ama mke wa mtu ambaye ni wa nchi nyingine, especially Marekani, huyo mke wako anapewa uraia. So ni sawa na kusema kwamba
Sasa unajua kuna kwa maisha kuna vipindi ambavyo tutafika bridge tunaivuka. Tunaona tutafika ingine tunaivuka. Kwa hivyo sasa bridge iko mbele yetu ni bridge ya harusi, na hivyo ndio tulishasema.
I'm sure it's something that you've thought about. Do you plan to go and live in America?
Sasa kwa sasa bridge ambayo iko mbele yetu ni ya harusi.
Ni ndoa. Fine.
Ikishapita tutavuka bridge zingine.
Aha.
tunangoja kuvaa dress.
Anyway, najua umepitia mengi in your past, but especially in your past relationship, any lesson that you learned from the past that you work on to make sure kwamba your harusi yako inakuwa imara na wima na watu wengine pia wanaweza kujifunza kutoka kwako ni kitu gani?
Hii nyingine ipo sawa.
Nafikiri kile naweza kusema nilijifunza kujipenda. Kujipenda ni vizuri sana, kujipenda, kujielewa, kujua we ni nani. Ukishajipenda na kujielewa na kuinvest in yourself, unajua ukiwa tayari, unajua uko tayari.
Aha.
Na mtu haji kuku complete because you're already complete in your own.
Aha. Wewe unajifanya ati wewe ni mgumu sana kwangu. Unajua kwamba hapa kwangu hakuna ugumu eh?
Kule kwingine.
Leo ndio unajua ujui.
Ni muda tu unanikataza lakini
Kule kwingine.
Kadot, nakupa nafasi.
Eh?
Labda kwako atakulainishia kidogo.
Hata atajaribu, maana nikiendelea tutamwaga siri hewani mtama.
Wewe nitakunyonga huko nje.
Kadot,
Nitamwaga mtama.
msilete urafiki wenu kwa kazi.
Nitakuonga hapo nje.
Kadot,
Hatuleti urafiki.
Si unajua wewe ni
urafiki
Ndio huyo hapa.
neighbor wangu we.
I know. Nimleta hapa.
muulize kitu ambacho watu wanafaa kujua.
Glo, atashtuka yeye. She'll be very shocked if I ask this one.
Us.
Please ask.
Bring it on.
Don't kill me this one. Let me bring it on. Ex-husband, Mchungaji Omba. I don't know if he's still a pastor, but Pastor Omba. Any reaction on his end?
Je, amejaribu kutafuta in any way? Mara nyingi unajua watu watakwenda, lakini wanaweza jaribu kupiga simu au kutuma SMS au kuambia, "Oh, I wish you all the best," ama mambo tu vurugu hapa na pale.
Kuleta mambo sawa. Thank you.
Has he reacted in any way
I'm yet to see.
at all?
I'm yet to see.
Hata kupitia marafiki zake. Unajua kuna wale wasemekana ukiona tu amesema neno, unajua basi ndio yeye alitumwa na Flash kusema niambie mimi.
Sijaona any reaction, lakini I don't expect, sitarajii.
Will you have something to tell him in case he's listening?
What now?
Nothing.
What now? Nothing.
Nothing.
Unajua mara nyingi sana wakati ambapo ndoa husambaratika, wanawake ndio hutupiwa kidole.
Lawama.
You see, hulaumiwa sana. But I want to tell you kwamba ni vizuri sana kuweza kuwaelewa wanawake na kuweza kuelewa kwamba wanawake hubeba dunia nzima, yaani actually hubeba jamii nzima kwenye migongo yao.
Hey, Tuva.
It's true.
Bring your hand.
Yeah, it's true.
Good, good, good.
So let's not be quick to point fingers, especially wakati ndoa inasambaratika. Kusema, "Oh, unajua yule mwanamke."
Mwanamke.
No.
Yes.
Yeah, they really actually unakuta kwamba kuna mengine mengi wanaweka moyoni hawayasemi. Yes, ama wanaamua tu kuyanyamazia kwa sababu ya kuweza kulinda jamii na maadili.
Ukuwa mwanamke mwema.
Na sasa hivi kwa kweli Gloria, kuna wanawake ambao wamepitia vitu ambao ushapitia ama wanapitia sasa hivi, na naamini kwamba wanakusikiza. Ningependa useme na huyu mwanamke ambaye yupo katika situation ambayo wewe ushaipitia. What's your message to them?
Mimi, I think hiyo ni swali nzuri tu. Nafikiri jambo la muhimu kusema ni kwamba mimi I believe in marriage and I believe marriage works. Naamini kabisa kwamba marriage works and najua kuna mtu ananisikiliza na labda yeye amekaa nje ya ndoa, labda ndoa yake ilivunjika, na ukiangalia kwa undani labda haikuwa kupenda kwako, kwa sababu ndoa ni ya watu wawili na si mtu mmoja anafaa ifanye isimame, ni commitment ya watu wawili. So kama commitment ni one sided, then it's bound to fail.
Faith.
So wewe ambaye ulijaribu na kabisa ukajaribu everything na haikuwork, ama unajaribu ama uko pale na unajaribu unashindwa, umefanya kila kitu, unajiuliza nifanye nini ingine.
Ama unajaribu bado.
Ninajua ya kwamba Mungu huponya ndoa. Kuna Mungu ambaye husikia maombi na huponya ndoa. And I know of couples ambao wame overcome vitu vingi na wako pamoja hadi sasa. Na kuna wengine ambao haikuwork, like a break. So mimi najua ya kwamba kuna Mungu ambaye anarejesha. Unajua kuna Mungu ambaye hujibu.
Yeah.
Na wewe ambaye umetoka kwa ndoa, don't give up on yourself. Usikate tamaa kujiambia kwamba ama kwanza ku draw conclusions na kusema wanaume wote wako hivi ama wanawake wote, because even men go through these things.
Yeah.
Yes. Men even go through abuse. Unajua, so usianze kusema oh,
Wanaume wote ni wabaya, wanawake wote ni wabaya.
wanaume wote ama wanawake wote ni wabaya, kwa hivyo mimi wacha tu nikae hivyo, kwa sababu najua kwamba just because mtu hakuona uzuri wako ama umuhimu wako doesn't mean hauna umuhimu wowote.
Wanawake wote ni wabaya.
True.
Unajua, haimaanishi kwamba wewe hauna umuhimu wowote. Una umuhimu ambao yule ambaye Mungu amekusudia atakapoupata atauthamini.
Kweli.
Unajua, kwa hivyo jitie nguvu, usikate tamaa. By the way, huu wimbo mpya, and I hope we have time. Unajua
Ndio inakuja, ndio hii next.
so, hata mmeni confuse, nilikuwa nasema anyway, nilikuwa
So
What's timing?
nasema hivi, God's timing is the best and don't give up on yourself.
ngoma.
I thank God kwamba huu wimbo mpya anatenda ume revive hope in so many people.
Aha. Aha.
Nikiangalia comments na response na nini na nini, kuna watu ambao wananiambia hope yao ya kusettle tena imekuwa revived kwa sababu ya kile Mungu anatenda.
Aha.
Na kweli Mungu anatenda.
Amen.
Si tuimbe sasa.
Haya.
Amen.
The song is coming up next, ladies and gentlemen. Hii hapa ni ngoma ambayo kiukweli najua kwamba itakugusa. Tunakuja nayo. Yes, we're coming back with it, right?
Of course we're coming back with it.
Let's go for it.
Hii.